Yes, kama ilivyo ada, mwanaume kazini ndani ya Kaskazini Mix. Hii ni Kaskazini Mix, ni sehemu pekee kabisa inayokuletea exclusive interview na update zote zinazoendelea kutrend hapa town. Mimi nakwambiaje mzee baba, usitoke Kaskazini kwa sababu ndio sehemu pekee kabisa inayokugusa wewe na inayogusa jamii nzima. Leo naenda kugusa maneno tofauti kuhusiana na HARMONIZE kuendelea kutoa misaada kwa walemavu. Poa. Habari yako mama?
Salama.
Kwa majina unatambulika kama nani mama yangu?
Naitwa Salome William. Najisikia vizuri maana atatupatia kama riziki tuanze biashara, tuanze kuhudumia watoto. Mimi ninachotaka ni nikipata mtu tu ananipa hela naanza mtaji wangu kuliko kukaa hapa barabarani nahangaisha mtoto, itakuwa vizuri.
Sawa sawa. Labda kwa wewe kwa upande wako, labda ulikuwa unataka labda kuomba kitu gani kwa HARMONIZE kama leo anakuangalia? Kitu gani labda ulikuwa unakiomba, ni baskeli au ulikuwa unaomba mtaji, ulikuwa unaomba kitu gani?
Mimi nilikuwa naomba mtaji
Ulikuwa unaomba mtaji kama wa shilingi ngapi?
kama milioni 1 ili nianze biashara ya kulisha watoto. Asante.
Haya.
Mimi naitwa Shija Embassy.
Mjomba Shija.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Maka. Sawa sawa. HARMONIZE amekuwa akirejesha fadhila zake katika jamii kwa watu kama nyinyi kuwagea misaada mbalimbali. Wewe jambo kama hilo unalichukuliaje?
Mimi nalichukulia vizuri sana kwa sababu kusaidia watu ambao hawajiwezi ni kitu cha maana sana, hata Mungu atambariki. Aendelee kuwasaidia. Kwa mfano kama walemavu wengine hawana uwezo wa kununua baskeli ya kutembelea, sasa kama anawasaidia, Mungu ambariki sana, muongezee, kwa sababu wengine wanacho hawezi kusaidia watu ambao hawajiwezi. Kama yeye anasaidia, aendelee na moyo huo huo.
Sawa sawa. Mimi nashukuru sana kwa time yako mjomba.
Hata mimi nashukuru sana.
Asante sana Anko Shija.
Asante.
Nashukuru.
Poa poa.
Yes, mambo vipi brother?
Shwari kwema.
Kwema kwema. Kwa majina unatambulika kama nani?
Kwa majina naitwa Peter Masalu.
Kaka Peter Masalo, unamfahamu vipi HARMONIZE?
HARMONIZE namkubali, mimi mshabiki wake nambari 1, namkubali sana nyimbo zake na namkubali sana sana sana.
Kitendo cha HARMONIZE kuwasaidia walemavu na kuwagea vitu tofauti, wewe kwa upande wako kama shabiki wa HARMONIZE unalichukuliaje?
Namuunga mkono. Ni jambo la muhimu, ni jambo la kuwasaidia ambao watu hawajiwezi. Amechukua jambo la maana. Ndio.
Sawa sawa. Labda neno la kumwambia HARMONIZE hivi sasa, kwa sababu siku ya leo alikuwa anatakiwa kukutana na walemavu pale Mbagala za Kiemu, lakini hakutokea kuweza kufanya hivyo. Labda wewe ulikuwa unataka kutoa neno gani juu ya HARMONIZE siku ya leo kufika pale?
Mimi cha kushauri hapo, yaweza kuwa amepata uzuru, lakini yeye aweza kuwa siku nyingine akachagua tena akapanga siku nyingine kuja kukutana nao.
Sawa, mimi nashukuru kwa time yako brother.
Asante.
Asante sana.
Natakia kazi njema.
Poa poa.